Tembelea mkoa wa Tanga, kama basi hautafika mapango ya Amboni itakuwa hujamaliza au haujaenjoy uzuri wa mkoa huu. Ni sehemu ambayo watu wengi sana wanakuja kutembelea hapa kuweza kuona maajabu ya mapango haya na vile vile kujionea ni kwa jinsi gani sehemu hii ina mvuto mkubwa sana hadi kuvutia watalii kuja kutembelea hapa. So mimi kabla ya kuondoka Tanga nimesema kuna haja ya kuja kutembelea mapango ya Amboni, kufanya tour kidogo hapa, lakini pia nikuonyeshe basi uzuri wa eneo hili, lakini pia uone maajabu ambayo pengine kama hujawahi kufika hapa utatamani siku moja uje utembee na ujionee uzuri wa eneo hili. Kubwa ni kubaki na mimi mwanzo mpaka mwisho wa safari yangu, kuweza kujionea makubwa ambayo pengine yapo humu ndani, na naamini pia kama uko Kenya, Uganda, uko mikoa mingine ya Tanzania, utafunga safari na watu wako kuja kufanya utalii hapa na kuona uzuri wa sehemu hii. Naamini utafurahi, lakini karibu sana.
Karibuni sana katika mapango ya Amboni. Kwa majina naitwa Alan Yohana, ni moja kati ya mwongoza wageni katika eneo la mapango ambayo kwa sasa yako chini ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, na mapango haya yanapatikana katika kata ya Kiomoni. Yapo yanafahamika zaidi kama mapango ya Amboni, lakini Amboni ni moja kati ya kampuni ambayo ilikuwa ikimiliki mashamba ya mkonge pamoja na kutengeneza ndoo za plastiki. Katika ukanda wa huku maeneo mengi yalikuwa na mashamba hayo, kwa hiyo wageni wengi ambao walikuwa wakifika huku walikuwa wakipafahamu kama Amboni, na ndio maana mapango haya yanafahamika kama mapango ya Amboni. Mapango haya yanapatikana katika miamba ya chokaa kama unavyoweza kuona. Hili jiwe ni ubavu wa mlima wa miamba ya chokaa ambao ukiwa kwa juu huko ni pori. Pembeni hapa tuna mto Mkurumunzi ambao umeanzia Muheza huko na kuelekea moja kwa moja katika bahari ya Hindi, na pia kuna vitu vingi ambavyo vinapatikana katika maeneo haya ya mapango yetu ya Amboni. Kwanza kabisa mapango haya ni mapango asilia. Ni mapango ambayo hayajasababishwa na shughuli zozote za binadamu, kwa maana ya kwamba watu kuja kuchimba baadhi ya sehemu za miamba hii na kusababisha kutokea kwa mashimo kama ambayo tunayaona. Mapango haya yalijitengeneza kipindi cha Jurassic. Nikizungumzia Jurassic nazungumzia moja kati ya time scale za wanajiolojia ambayo inakadiriwa ni kama miaka milioni 150 iliyopita. Eneo hili inasemekana lilikuwa chini ya bahari. Kwa hiyo chanzo cha mapango katika miamba hii ya chokaa ni mmomonyoko uliokuwa ukisababishwa na nguvu ya maji pamoja na mchanganyiko wa kikemikali ambao ulikuwa ukifanya mmomonyoko katika baadhi ya sehemu laini au dhaifu na kupelekea mashimo haya kujitengeneza. Baada ya kama miaka milioni 20 maji yalipungua kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi na kupelekea maeneo mengi ya huku kuwa makavu na kupatikana kwa mapango. Lakini ilipofika karne ya 16, mapango haya yalianza kutumika na wenyeji kama sehemu ya kufanyia matambiko. Kwa hiyo chanzo cha njia ambazo tutazipita leo ni shughuli za mambo ya mila na desturi ambazo zilikuwa zikifanywa na makabila ya watu wa Tanga kama Wadigo, Wasegeju, Wabondei, Wasambaa pamoja na Wazigua. Ambapo kwa sasa hivi mambo haya ya mila na desturi yanahusisha hata watu wengine ambao wanakuja kwa matatizo yao tofauti tofauti.
Wanakuja kuomba, na mara nyingi huwa wanapofanikiwa hurudi kuja kuleta sadaka ambazo labda wanakuwa wameahidi wakati walipokuja kufanya maombi yao. Lakini katika mapango haya kuanzia hiyo karne ya 16 ndipo ilipoanza kugundulika njia na vivutio vingi ambavyo tutaenda kuviona. Kwa eneo la nje tuna wanyama kama kwenye mto pale kuna mamba ambao katika eneo hili la hapa karibu huwa tunabahatisha kuwaona watoto wa mamba kwa sababu hakuna kina kirefu. Ila kuna baadhi ya sehemu ambazo kuna mashimo makubwa hapo, na ukiweza kufika katika maeneo hayo basi ni maeneo ambayo pia ni hatarishi, unaweza mamba akakuvamia au akakufanya chakula cha siku yake ya siku hiyo. Lakini pia tunao mbega ambao wana rangi nyeupe na nyeusi, yani white and black colobus monkey na kadhalika. Katika eneo la ndani ya mapango kikubwa tunayo maumbo tofauti tofauti ambayo mengi ukiangalia ni kama muonekano wa taswira za vitu vilivyopo katika uhalisia. Maumbo hayo yakiwa hayajatengenezwa na binadamu. Na watu wengi wanakuwa wanapendelea sana kuhudhuru pango la pili kwa sababu katika eneo hili tuna mapango mawili tunayotumia kwa shughuli za utalii. Pango la pili watu wengi wanapenda kulitembelea kwa sababu ya muonekano wa maumbo ya uzazi, yani maumbile ya mwanamke na ya mwanaume ambayo yamejichonga yenyewe, sio kwamba watu waliyachonga. Na nikizungumza hivyo namaanisha hata katika pango letu kubwa kuna vitu vingi tofauti tofauti ambavyo huwashangaza watu wengi. Katika taswira ya nje ya pango la kwanza ambalo linafahamika kama pango la Osale Otango na Paulo Hamisi, tuna muonekano wa ramani ya bara la Afrika. Ukiangalia huo uwazi kuanzia juu kuja kushoto mpaka pale chini, ule ndo mlango ambao tunautumia kuingilia. Sasa huku chini ni Afrika Kusini, kule ni kaskazini, mashariki na magharibi. Tunaweza tukasogea mbele kuweza kuona maajabu mengine. Karibuni sana. Katika eneo la hapa tena kuna jabali ambalo ukiliangalia kwa umakini ni kama muonekano wa kichwa cha simba dume ambaye anaangalia ndani ya pango. Ikiwa eneo la pale nilipomulika ni kama sehemu ya jicho. Hapa ni kama pua, eneo la mdomo, sikio na haya ni kama manyoya ya shingoni. Tuko pamoja? Kwa hiyo kichwa hiki cha simba inaonekana kama kimegeukia kuangalia ndani ya pango letu kubwa ambalo tunaliita pango la Osale Otango na Paulo Hamisi. Tuanze safari yetu. Chunga sana kichwa. Kituo namba 1 ni eneo ambalo linafahamika kama Mzimu wa Mabavu. Eneo hili hutumiwa zaidi na wenyeji na watu pia ambao wanakuja kwa matatizo yao kuja kuomba shida zao hapa. Na kama unavyojaribu kuona kuna baadhi ya vitu ambavyo huwa wanaacha, kama kuna maji ya marashi, wengine wanachoma udi, wengine wanakuja wanachinja mbuzi na nini, lakini kwa sababu huwa kuna utaratibu wa kupasafisha, basi ndio maana hata vitu ambavyo umeviona leo ni vichache. Lakini tukitoka katika eneo hili la Mzimuni, hizo ni sauti za popo. Tunao popo pia katika mapango haya, lakini uzuri wa popo hawa hawanyonyi damu, yani kwa maana ya kwamba hawang'ati wala kumdisturb mtu. Eneo la kituo wanajiolojia, eneo la kituo hiki tuna muonekano wa mwamba unaoongezeka ukubwa. Mwamba huu unafahamika kama stalactite. Mwamba huu unasababishwa na mrundikano wa chembechembe za calcium carbonate. Calcium carbonate ni aina ya madini ambayo yanapatikana sana kwenye mifupa, na hii ndio chanzo cha formation Ya miamba yetu hii, miamba ya chokaa, miamba tabaka au wengine wanaita sedimentary rock. Kwa hiyo mwamba huu huwa unaongezeka ukubwa kutoka juu kwenda chini kutokana na maji yanayokuwa yanatiririka kutoka juu. Chembe chembe hizi zinakuwa zinamomonyolewa katika maeneo dhaifu ya mwamba na kuwa zinatiririka, na baadhi huwa zinarundikana kwa juu kwenda chini na huwa inatokea kitu kama hiki kikikauka. Lakini zinazodondoka chini zinapelekea kutengenezeka kwa mwamba mwingine ambao zile zinazodondoka chini sasa zinajitengeneza kuelekea juu, yani stalagmite inakuwa sasa. Hii ni stalactite na stalagmite inaanzia chini kuelekea juu. Inatokea mara nyingine miamba hii inakuwa mpaka inakutana na kutengenezeka kwa nguzo za asili, yani natural pillars, ambapo pia katika baadhi ya vituo tutakavyoendelea kutaona baadhi ya natural pillars hizo ambazo zimeformed. Na kumbuka pia ukuaji wa mwamba huu unachukua muda mwingi sana. Inakadiriwa uongezekaji wa jiwe hili kwa kila karne moja, yani kila baada ya miaka 100 ni 0.5 milimita hadi 0.7 milimita. Kwa hiyo usifikirie ukija baada ya miaka miwili mitatu utakuta jiwe hili limegusa chini hapo. Ni process ambayo inachukua many many years. Tuko pamoja? Basi baada ya kutoka kituo hiko, hicho ni kituo namba 2. Kituo namba 3 ni kituo cha kihistoria. Mapango haya yalitumika na wanaharakati wawili waliokuwa wakipigana kuwafukuza Europeans au wazungu, na walitumia mapango haya kama maficho yao kwa muda wa miaka 4. Mmoja alitokea Kenya na jina lake alifahamika kama Osale Otango. Mwingine alikuwa ni Mtanganyika, kwa jina alikuwa akifahamika kama Paulo Hamisi. Harakati zao walianza kuzifanya mwaka 1952 mpaka mwaka 1956. Watu hao walikuwa wakitafutwa sana kutokana na matukio waliokuwa wakiyafanya, matukio ya kwenda kuvamia katika maofisi kama Amboni Estate ambayo ni kampuni niliyojaribu kuwaelezea kwamba ilikuwa ikidili na masuala ya mkonge. Lakini wanapofanya hivyo wanakimbilia katika mapango haya, na eneo hili kama unavyoliona ni eneo ambalo lilitumika kama maficho yao kutokana na eneo hili inavyoonekana miaka ya nyuma. Pale katikati pale kulikuwa na kichuguu kwa juu, alafu pale pale katikati kuna kishimo tena. Kwa hiyo walitengeneza kichanja kwa juu ya kichuguu hicho ambacho mtu akipita kwa nje hawezi kuona kama kuna kitu chochote. Na walipokuwa wakisikia sauti za watu wanaokuja kuingia, walikuwa wanapanda juu ya hicho kichanja, na hivyo kupelekea hata wale wenyeji ambao walikuwa wakipita kwa ajili ya masuala ya rituals au matambiko kutokuelewa sehemu gani watu wao wanajificha. Tuingie tupaone. Kichuguu hicho kimeonekana kama kimeisha kutokana na maji, mvua zinaponyesha kubwa, maji yanapoingia basi kuna kama kuna titia. Lakini hapa ndipo ambapo wakina Osale Otango na Paulo Hamisi walijaribu kuwa wanajificha. Okay. Harakati zao ziligonga mwamba mwaka 1957 baada ya mmoja wao kuvunja baadhi ya miko waliopewa na mzee mmoja wa Kidigo ambaye aliwasaidia kuwapa dawa za kuweza kuwafanya watu wao hata wanapoenda kuingia kwenye maofisi au kwenye majumba ya wazungu kuto kuonekana kiurahisi. Masharti yalikuwa ni kwamba hawaruhusiwi kubaka. Kwa hiyo mwaka 1957 inaonekana Paulo Hamisi alipewa kazi na mwenzake kwenda kuiba katika nyumba ya mama mmoja wa kizungu kule Lushoto. Kwa alivyofika kule inasemekana alimbaka yule mama, kwa hiyo zile dawa zikawa hazifanyi kazi na ikapelekea Paulo Hamisi kupigwa risasi mwaka 1957. Mwaka 1958 Osale Otango hakuweza kujulikana wapi alipotelea. Nadhani tuko pamoja.
Yeah.
Okay, baada ya kutoka hapo tunaelekea kituo namba 4.
Kituo namba 4 ni eneo ambalo tunakutana na muunganiko wa stalactite na stalagmite. Kama unavyoweza kuona, hii ni natural pillar. Japo ukirudi kwa nyuma kidogo utaona ni kama muonekano wa mfano wa fuvu la kichwa. Tuko pamoja eh? Katika mapango yetu pia kuna baadhi ya njia ambazo huwa tunawapeleka wageni wetu waweze kupata changamoto kidogo au zoezi kidogo ambalo linamfanya atoke kijijasho na afurahi, aenjoy utalii wa ndani. Karibuni katika njia nyembamba.
Njia nyembamba hiyo.
Tunaenda kupita kwenye njia nyembamba. Watu wengine wanaiita njia ya kwenda uzimani. Chunga sana kichwa. Hivi ndio jinsi inavyoanza kuwa nyembamba. Cha kushangaza njia hii ni nyembamba, lakini mnene hupita bila shida. Ila mwembamba anaweza akaogopa kupenyeza katika njia hii. Tuko okay?
Yeah.
Okay.
Hii kule njia nyembamba.
Sio mchezo. Tujitahidi hapo kidogo. Sio mchezo. Hivyo ndio jinsi ilivyo njia yetu nyembamba. Karibu sana uzimani. Basi baada ya kutoka njia nyembamba, huwa tunapenda kuwapa wageni wetu zawadi ya paja la kuku. Kama unavyoweza kuona pale, sehemu ile ni kama muonekano wa mfano wa paja la kuku lililonona kabisa hapa, sawa. Lakini pia eneo hili kuna muonekano wa kama mfano wa kwato ya ng'ombe, kama ng'ombe amekanyaga hivi akaacha alama ya kwato. Na vile vile ukiangalia kwa pale ndani ni kama tits, matiti.
Yeah.
Okay. Karibuni sana. Baada ya kutoka njia nyembamba, kuna simulizi pia ambazo zinapatikana katika mapango haya ambazo zilikuwa zikisimuliwa na wenyeji kuhusiana na uwepo wa njia ambazo unaweza kupita na kwenda kutokelea nje kabisa na eneo uloingilia. Kama hapa tulipo kwa juu upande wa kulia, njia hiyo inaenda kutokea Mombasa. Ukiangalia upande huu, hii njia inasemekana ni njia ambayo ulikuwa ukipita unaenda moja kwa moja mpaka Mombasa, lakini huku moja kwa moja njia hii inaenda Maweni Tanga. Maweni ni karibu na kiwanda cha cement kule. Kwa hivyo simulizi hizo zilikuwepo na zipo, lakini kwa sasa hivi kutokana na hali halisi ya migodi nje ya hifadhi unakuta njia hizo kwa sasa inaweza ikawa ni vigumu kuweza kupitika. Na sawa. Na katika eneo hili hapa tuna muonekano wa alama ya unyayo ambao ukiangalia alama ile ilivyojichora pale, naweza kusema mtu alikuwa ni bonge moja la mtu, yani giant limekanyaga limeacha hiyo alama. Lakini zile ni Ni bat guano, mavi ya popo yale yamestick vile. Hizi zote tunazoziona za brownies. Sawa? Okay. Basi tuna turn kuelekea polepole kuelekea upande wa pili wa pango hili. Lakini kabla hatujafika huko, ningependa tuone pia giza ambalo tunaweza tukalipata tukiwa tumezima taa zetu katika eneo hili.
Hey.
Ni giza totoro.
Hatari.
Hata sentimita moja huwezi kuona.
Yeah.
Hivi ndio jinsi kulivyo, lakini kwa sasa kuna baadhi ya sehemu zina taa, kwa ni rahisi kuweza kuona njia na pia kuwa salama. Chunga sana kichwa. Na katika eneo hili tukiwa tunarudi tunapata kuona muonekano wa mfano wa meli kubwa iliyotia nanga katika eneo hili. Hizi zikiwa ni imagination features kama ambavyo tumeweza kuona paja la kuku, ramani ya Afrika na kadhalika. Baada ya hapo tutaelekea upande wa kaskazini mashariki mwa pango la Osale Otango na Paulo Hamisi.
Elekea wapi?
Upande wa kaskazini mashariki ambapo huko tutaenda kukutana na mlima Kilimanjaro, lakini pia tutaona baadhi ya features zinazofananishwa na sehemu za
Kesho na sehemu za ibada. Hatua na nishike hatua zangu.
ya chini. Kuna mawe mawe kidogo hapa. Kabla tujaendelea kusonga mbele, tunapata kuona muonekano wa mjusi au mamba anayejaribu kushuka chini pale, na pia kuna muonekano wa bawa la ndege hapo. Moja kati ya sehemu ya ibada tunaipata katika eneo hili ambayo ni eneo la msikitini Kibla, kama ambavyo unaweza kuona eneo hili the way lilivyojitengeneza ni kama eneo la ndani mbele ya msikiti, ambapo pia baadhi ya maandishi yaliyokuwepo hapa ni kama maandishi ya Qur'ani. Moja kati ya hiyo ni eneo hili hapa, wazi huu kuanzia hapa hapa mpaka mwisho hapa, endapo unaogeuza juu chini, wazi huo unasomeka kama Allah.
Ukigoza juu chini.
Ya, ukiwa umegeuzwa juu chini, huo uwazi hapo. Lakini pia tunao ukumbi wa picnic, sehemu ambayo iko wazi na ni eneo ambalo linafaa kwa picnic.
Ah, kupo vipi huko?
Hapita tu, hawana shida, ila usiwamulike.
Popo wana shida? Ah.
Ya, ukiwamulika ndio huwa wana move. Sasa eneo hili pia watu wengi hupenda kulifananisha na eneo la ukumbi wa mziki, yani disco. Ikiwa hapa ni kama sehemu ya dancing floor, lakini DJ Ana sehemu yake pale juu ambayo anaweza akakaa na ku play list ya nyimbo watu wakiwa wana enjoy kwa chini hapa. Vile vile uwazi huo tunachukulia ndio kama disco light. Kwa eneo hili pia ni zuri pia kwa picnic, ukiangalia kwamba kuna mwanga na kadhalika. Lakini katika eneo hili hili tunao muonekano wa mfano wa mlima Kilimanjaro. Tunauita mlima Kilimanjaro. Zipo sababu nyingi, tukifika pale juu tutazielewa, na kwa sasa tunaenda kupanda mlima Kilimanjaro mpaka tuishie Mawenzi au tuende mpaka Uhuru Peak. Tuanze safari ya kupanda mlima Kilimanjaro. Karibuni. Pole pole. Fuata stairs. Ni zoezi tosha. Hongereni kwa kufika kilele cha mlima wetu Kilimanjaro. Mnaona tulipotokea?
Yeah.
Ukiwa kwa kule unapaona haya ni hapo tu. Lakini ni kipande kikubwa kidogo. Vile vile katika eneo hili sogee hapa hivi kidogo, tunapata kuona mwonekano wa Statue of Liberty, moja kati ya tawa inayopatikana katika mji wa New York, Marekani. Tunaona vizuri pale, ambapo tukigeuka tunapata sasa mfano wa picha ya mlima Kilimanjaro. Ukiangalia sehemu hiyo ikiwa na barafu zake kwa juu pale. Lakini baada ya kupanda mlima Kilimanjaro, watu wengi hupendelea kukaa kwenye kiti cha enzi na kupata picha zao. Kwa hiyo karibuni kwa mapumziko kidogo ya kwenye kiti cha enzi. Baada ya hapo tutaendelea na safari yetu. Karibuni sana. Yes. Kikaa hapo unajifeel kama mfalme. Kwa hiyo unaweza
Kaa.
kama ninavyoweza kukuonyesha hapa, kikaa hapa inabidi ukae kama mfalme fulani ambaye labda ndo mnalimiliki pango hili. Kama unavyoona ni sofa ya asili kabisa. Vile vile tukipanda juu kidogo hapa, kija kwa hapa kuna moja kati ya eneo ambalo ni hatari kutokana na uwepo wa shimo upande wa kushoto. Na pia inasemekana kwamba mnamo mwaka 1941 walionekana Europeans wawili wakiongoza kuja huku katika mapango, na wenyeji wa Kiomoni walijaribu kuwafuatilia, je, watu wao wanataka kwenda kuingia au kuangalia tu mapango kwa nje. Baada ya kuwafuatilia, walijaribu pia kuwashauri wasiweze kuingia ndani ya mapango haya wenyewe. Walijaribu kutafuta mwenyeji ambaye anajua njia za humu ndani aweze kuwaongoza. Lakini pia wazungu hao walikuwa na mbwa na walijaribu kushauriwa wasiingie na mbwa kwa sababu ni eneo la mizimu. Na kutokana na kutokuelewana lugha, basi watu wao waliingia na mbwa wao kwenye humu ndani ya pango sasa.
Nilo shimo hapo.
Sasa wenyeji wakasubiri kwa muda bila kuona watu wao wakitokea nje, wakaamua kufuatilia. Kilichopatikana Kulikutwa alama za nyayo zimeelekea upande huu na kuishiria katika ukingo wa shimo. Kwa hiyo ikaonekana kwamba watu hao wamepita katika njia hiyo. Stori hizo zilienea na ilipita kama mwezi mmoja na nusu hivi, mbwa yule yule alipatikana karibu na mlima Kilimanjaro kule Moshi, lakini ya Europeans wale hawakuweza kupatikana tena. Eneo hili huwa hatupendi kuelekea kwa sababu ni eneo ambalo hata ukipita kuna sound hollow, inaonekana chini kuna wazi, kwa hiyo inaweza ika collapse eneo hilo mpaka kutakapofanywa restoration. Lakini pia upande huu tunauita upande wa magorofani, kama unavyoweza kuona kwa mbali kule, ikiwa ile mizizi ya miti aina ya ficus inaonekana kama mabomba ya maji safi na maji taka kutoka juu ya magorofa yetu. Na pia tunayo eneo la ibada hapa hapa, kigeuka nyuma kidogo. Eneo hili tuna muonekano sasa wa mfano wa sanamu ya Bikira Maria. Umeona? Ni kama State of Maria. Pembeni ni kama malaika pale juu yake. Lakini pia kuna muonekano wa mfano wa mawingu, na hii ikiwa ni kama Biblia hapa chini hapa. Huu ni kama ukurasa, huku ni kama ukurasa, hapo ni katikati. Kwa hiyo eneo hili nalo tunaliita eneo la kanisani. Kama tulivyopata kuona msikiti, kanisa ndo kama hivi, lakini pia kuna eneo la mambo ya mila na desturi. Na wakati huu tutaelekea kushuka sasa mlima Kilimanjaro ambao unauona kwa mbali pale, Amboni Caves Tanga.
Kuna sehemu anasema sio uruhusiwi kuongea. Humu ni kweli?
Hizo ni watu tunajua wanatengeneza pia simulizi zao ya, ila vitu ambavyo haviruhusiwi sana kwa watu ambao wanakuja kwa mambo ya mila na desturi, huwa mwanamke haruhusiwi kuingia akiwa katika hedhi. Lakini pia kama mwanaume akija kwenye maombi pale alafu akawa amelala na mchepuko ni changamoto. Kwa hivyo hizo ni baadhi ya imani ambazo zipo.
Na ni kweli watu wakija kuomba wanafanikiwa?
Wanafanikiwa kwa sababu unajua kila unachokiomba ukiwa umeamini lazima na Mungu naye atakupatia. Basi pia katika mapango yetu haya kunao uwanja wa ndege. Uwanja huo ni natural na una ndege natural aina ya Boeing 787. Na ndege hiyo huwa inatupeleka moja kwa moja nje ya nchi. Kwa hiyo jiandae kupanda ndege. Kabla hatujafika airport, kuna muonekano wa kichwa cha tembo pale ambao unaweza kuona yale mawe the way yalivyojiweka. Hilo jiwe lililoshuka mpaka chini kama mkonga, uso, sikio na sikio jingine. Kwa hiyo ni kama kichwa cha tembo ambaye anatuangalia. Sasa ni wakati wa kwenda kufly na ndege ambayo ni ya asilia. Karibuni sana. Uwanja huu wa ndege ndio tunapata kuona muonekano wa mlango wa ndege yetu pale na madirisha yake. Na kuna ngazi hapa ambazo ni man-made, Tunazitumia hizi kuweza kuingilia moja kwa moja ndani ya ndege, kama vile ninavyoenda kuwaaga kwenye mlango ule wa ndege, basi mnakaribishwa pia kuja kufly na flight ambayo ni natural. Karibuni sana kwenye ndege na bye bye. Ndege hii inatuleta moja kwa moja katika eneo la nje. Kama jinsi ambavyo unaweza kuona, ndege yetu ndio inatuleta moja kwa moja hapa, lakini hatuishilii hapo. Kuna pango la pili, pango la uzazi wengine wanapenda kuliita, lakini pia wengine wanaliita pango la jinsia, gender cave. Jiandae kwa hilo, karibuni sana. So sasa hivi tumefika kwenye pango la jinsia ambalo ni pango dogo tu, tunachukua muda mchache pia na hakuna njia nyembamba huku. Ila katika eneo la nje tunaweza kupata kuona moja kati ya sehemu ambayo inafananishwa na jinsia ya kike, ikiwa hizi ni kama miguu huku na huku, na hapa ni pale sehemu ya mbele ya uke. Na pia katika eneo la hapo kwenye mwamba pia inaleta kidogo picha ya jinsia ya kike. Na baada ya kuona eneo la nje, tukaribie eneo la ndani kuweza kujionea yaliyomo ndani ya mapango ya Chunga kichwa, mind your head. Kiufupi ni kwamba mapango yetu hayako connected, hayajaungana. Yaani hili na lile tulilotoka ni njia tofauti. Mwisho wa pango hili la jinsia ni kama unavyoweza kuona pale, tutafika kwenda kupaona, lakini kwa hapa juu kuna muonekano wa mfumo wa uzazi ambao hizi ni kama fallopian tubes, uterus, cervix na ovary pale. Kwa pembeni kidogo tunapata kuona muonekano wa mfano wa korodani. Haya matundu mawili hapa, ambapo ukija ukiunganisha mpaka hapo mwisho ni kama jinsia ya kiume. Vile vile kwa pale tunapata kuona muonekano wa mshumaa. Ni kama mshumaa ambao unamwaga maji huku na huku. Tuelekee tukahakikishe mwisho.
Hivi mvua ikinyesha kuna ingia maji huko?
Inategemea na ukubwa wa mvua, kwa maana mvua kama itanyesha kubwa zaidi, ule mto pale unaweza ukafurika na maji yakaingia kupitia kutoka kwenye mto ule. Lakini pia baadhi ya sehemu ambazo ziko wazi kwa juu pia hupenyesha maji na kusababisha kuwepo kidogo na hali ya unyevu unyevu. Kama unavyoweza kuona pango hili limeishia hapa. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kule tulipotoka na huku hakuingiliani, kuna mwingiliano wowote ule.
Okay, na pango hili lina mizizi ambayo inakuonyesha direction ya moja kwa moja njia ya kutoka nje, na hiyo ni njia rahisi, ila wengine hupendelea kupanda mlima ambao uko pia jirani tu na eneo hilo la njia ya kutokea. Tuone maajabu ya mizizi hiyo ambayo imetoka nje na kuingia ndani na kutengeneza mshale ambao unatudirect njia rahisi ya kutokea. Mizizi hiyo imeanzia hapa, lakini imetokea nje kule. Ukija unakutana tena hapa. Ni miti aina ya ficus, na kama unavyoweza kuona mizizi hii imetutengenezea mshale ambao ukiangalia umedirect moja kwa moja njia ya kutokea. Kwa hivyo wengine hupendelea kupanda na kutokea kwa juu, ambapo tunayo njia hiyo hapo ambayo haina ngazi. Kwa hiyo pale ni wale watu wanaopenda climbers, tunaweza tukawaita hivyo. Haya ndio mapango yanayotumika kwa shughuli za utalii. Katika eneo la hifadhi kuna mapango 7, lakini mawili ndo hasa yanatumika kwa shughuli za utalii. Mengine mengi yanatumika kwa mambo ya rituals. Karibuni sana. Hivi ndo tunatoka katika pango letu la jinsia, na karibuni sana wageni wetu katika mapango ya Amboni.
Bila shaka najua umefurahi sana, lakini pia umejifunza vitu vingi sana kuhusu mapango haya ya Amboni. Mimi binafsi ndio mara ya kwanza, japo nimekaa Tanga kwa muda mrefu, lakini sikuwahi kufika hapa bwana kuangalia kidogo uzuri wa eneo hili, lakini pia kufahamu vitu vingi sana. So leo imekuwa ni issue kubwa sana kwangu, nimefurahi kujifunza vitu vingi, lakini pia nahisi wewe pia kwa upande wako umefurahi. Kama uko nje ya Tanga, najua sasa hivi utakuwa na mawazo ya kuja hapa mapango ya Amboni, kutembea, kuweza kujionea vitu vingi sana, lakini pia kupata elimu, si tu kufurahisha macho, lakini pia unapata elimu, unakuwa unajua vitu vingi kuhusu mapango haya. So kama uko mbali na hapa, upo Kenya, Uganda, upo Ulaya, umeona, karibu sana Tanga, Tanzania, uje kutalii, lakini pia kuja kupata elimu. Vitu vingi sana tumeviona humu ndani, na mimi acha nikuage kwa leo, au sio? Nikuage sana, kubwa kabisa ni kusalia hapa hapa SNS kwa taarifa nyingi zaidi. Niite Esco na asante sana kwa kuwa na mimi.